Kuliko ya wananchi. Tazama namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Young Africans wakiwa wamewasili hapa makao makuu ya klabu yao kama ambavyo inaonekana hapo nyuma. Hapa ni jengo ambalo klabu ya Young Africans ndio makao makuu yake, na tayari wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kununua jezi ambazo zitakwenda kutumika katika michuano ile ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo jana tumeshuhudia jezi za aina tatu tofauti zikiweza kuzinduliwa na klabu ya Young Africans ambazo zitakwenda kutumika kwenye mashindano hayo za aina tatu tofauti, ile ya rangi ya blue, lakini pia ipo ya rangi ya kijani pamoja na rangi ya njano. Na tumeshuhudia namna ambavyo klabu ya Young Africans imeingia mkataba na kampuni ya uuzaji wa vifaa vya umeme, kampuni ya Haier kutokea kule nchini China. Tayari Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa matukio yote kabla kama ambavyo unashuhudia tayari foleni ni kubwa ikiwa imefika mpaka kule. Wananchi wamefika hapa, wamesimama kwa ajili ya kuendelea kuona namna gani wanaweza kupata jezi hizi. Ni jezi ambazo meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga alisisitiza ni kwamba ziko chache, na unaweza kushuhudia wananchi wameitikia kwa wingi kweli kweli. Ukiangalia huku wamejaa, lakini huku pia wamejaa kuhakikisha wanapata jezi hizo. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Mara zote tunazungumza michezo tukiwa hapa Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau KFS Security, mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa Tanzania. Nazo pia habari za Johnson Trader, wanauza vifaa bora bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Twende nikapate fursa ya kuzungumza na moja ya mashabiki ambao wamekaa kwenye foleni, alafu nitakuja kuzungumza pia na moja ya mashabiki ambao tayari wamekwisha kupata hizi jezi. Bwana hivi tena tusogee pale. Wananchi ni wengi, hawana jambo dogo. Tusogee hivi tukazungumze angalau na mashabiki wawili watatu hapa. Kama ambavyo unashuhudia, ni baadhi ya mashabiki ambao wapo kwenye foleni. Hamtaki kuzungumza? Habari.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa au Mpemba.
Musa Mpemba, uko kwenye foleni, umefika saa ngapi hapa?
Hapa nimefika tangu saa 1 dada, niko hapa saa 2 kasoro, saa 1, saa 1 au saa 2 kasoro niko hapa.
Unasubiri jezi mpya?
Yaani bila kupata jezi mpya mimi siwezi kulala. Yaani nimetoka kazini napitia jezi mpya. Yaani hii ndio shuka langu leo.
Leo siku ya kazi, kazini umeacha kwenda.
Nimetoka, nimeingia night shift. Kwa hiyo nimetoka asubuhi. Nachukua shuka langu nikalale nyumbani.
Yaani kwamba hii jezi unaenda kufanya kama shuka.
Hiyo babu ndio kitanda kabisa, sio shuka peke yake, ndio kitanda, ndio usingizi wangu leo. Siwezi kulala bila kupata hii jezi.
Na ikatokea umekosa utafanyaje?
Nitaumia vibaya na nadhani siwezi nikakosa. Kwa hapa nilipofikia, tangu nilipotoka huko nyuma mpaka hapa, siwezi nikakosa.
Hauwezi Una imani na bado mseme baki
Kabisa. Kidogo tunachukua mzigo wangu naelekea zangu tena hapa hapa na uzindua. Nadhani usikae mbali na mimi. Balala kuna nilio la, kama kawaida hapo hapo.
hapa hapa na mimi nakusubiri upate.
Nisubiri kwa hamu, sio na wasiwasi.
Bwana, habari yako?
Salama kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Omi.
Omi. Umefika saa ngapi hapa?
Toka saa 1 niko hapa.
Tangu saa 1 uko hapa. Kuanzia foleni inaanza. Na ukitoka umekosa?
Nitaumia sana. Nitaumia sana.
Wewe rangi gani imekuvutia?
Blue, blue. Blue ndo iko vizuri.
Blue ndio uko
Ya nyumbani.
Asante. Bana. Bana, wewe zungumze na mashabiki ambao wanaonekana tayari wamepata. Naona Sophie hapa tayari ana mzigo wa kutosha. Bana Sophie, kwema?
Kwema vipi?
Una mzigo wa kutosha. Hizi ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 umevaa. Uko vizuri lakini.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumeamka. Siku nzuri kwetu, siku nzuri kwa wananchi, tuna damshi, tunapendeza, na uzi mkali, tunaringa.
Hii ya kijani ndio imekuvutia sana wewe, na kwa nini?
Ya kijani nimeipenda kwa sababu sisi automatically rangi zetu ni kijani na njano. Kwa hiyo rangi zetu zile za muhimu lazima tuzipe nini? Kipaumbele. Ehe.
Hapo mzigo mwingi ni mweusi umeagizia watu.
Hao ni watu tu wamenipa jezi zao niwashikie jamani, wengine wanaenda kupambania jezi zingine huko. Kwa hiyo mimi nimewashikia tu hapa.
Na unatoa comments gani baada ya hizi jezi mpya za kimataifa? Yaani baada ya kuzishuhudia tu nini ambacho kilikujia?
Yani mimi nasema tu GSM wapewe ulinzi. Tunapoelekea. Yani utasema yani sijui nini. Just imagine Januari ni ngumu. Watu wanalalamika mwezi unakaa muda mrefu Januari kama mwaka sijui nini, watu hatuna hela. Yanga Toa jezi. Hapo inauzwa bei gani? 50,000.
Lakini wananchi mmejaa.
Lakini wananchi wamejaa, jezi chache, yani imekuwa vurugu tena. Yaani angalia kitu gani kimefanya mpaka hii kuwa hivi. Sio mbambani kwamba vitu vimetengenezwa vikawa, umeelewa? Yaani kitu hiki hakiji tu, wewe ushaona Kolo anagombania jezi hivi. Yaani Kolo analetewa jezi 30 alafu anagombania. Sisi jezi zilikuwepo nyingi, lakini jezi zinakuwa chache kwa sababu mahitaji ya watu ni makubwa.
Unatuma salamu gani kwa timu nyingine, kwa sababu tunashuhudia ni moja ya jezi nzuri sana.
Nawaambia tu jamani, kuiga sio dhambi. Mtafuteni na nyie designer au designie, kwa sababu mmezidi, mnaokota majezi huko China, mnakuja mnaweka logo, mnatutia aibu. Sasa hivi tunataka jezi ambazo zinaelekeza hii ni jezi ya nini, hii jezi ya nini, unaambiwa hii jezi ya matawi, hii jezi sijui inaelezea sijui nini hivyo. Lakini nyinyi mnakuwa mna jezi tu mnachukua huko mnaweka logo. Jamani, iko huko, sisi Yanga tushatoka huko, hatupo jamani, hatupo.
Kuna wale ambao wanasema kwamba yani akivaa leo yani haivui kwa namna ambavyo jezi inang'arang'ara. Wewe utaivua saa ngapi?
Mimi mwenyewe nimeivaa jana usiku kule tulivyokuwa Serena. Mpaka saizi sijaivua.
Na una ratiba ya kuivua?
Ya kuivua siwezi kuivua ndugu yangu. Yaani kwa leo hii nivue tena jezi hii. We hapa nilipo sijala lakini nimeshiba baada ya kuvaa hii jezi.
Yaani hujala lakini umeshiba. Wewe Sophie.
Nimeshiba baada ya kuvaa hii jezi. Unajua sio masiala. Just imagine, yani unaonekana mtu tofauti ukitembea barabarani watu, hem tuone. Vaa jezi ya makolo afu kama utaitwa. Unajua saa nyingine sisi wanawake tunakosa waume kwa ajili tunavaa jezi za makolo. Jamani, vaeni jezi za Yanga, mtaolewa mapema, shauri zenu. Msiseme sijawaambia.
Unaona Yanga ikienda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Insha Allah Mwenyezi Mungu ataleta wepesi kwa sababu viongozi wamedhamiria hili swala. Wamedhamiria na wanania. Siku zote kitu kikiwa na nia nacho, hata Mungu mwenyewe anakufanyia wepesi. Na pia tuna timu nzuri. Watu wameweka pesa pale. Sasa wewe unaleta Manzoki wa mchongo. Ndugu yangu hapana. Yaani kwamba eti Manzoki aje kusherehesha mkutano. Sisi hatuna hizo. Tunaleta mtu kama Mayele, mtu anajitambua, mtu anajua ameletwa hapa kwa ajili ya kazi gani. Kazi yake kuja kufunga. Umeelewa? Tumewaletea beki lile sasa. Sasa yule beki sasa hivi amemwambia Diarra pumzika.
Yaani yeye ndo anamaliza kila kitu.
Hataki golikipa. Yaani hataki Mamadu, hataki mambo, anamwambia Diarra pumzika, mimi beki nitamaliza vyote. Ana balaa huyo. Anajua huyo.
Mchezo unaokuja mnakutana na Namungo. Pengine tushuhudie mchezo wa namna gani, mnatamani mchezo wa namna gani katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale?
Yaani cha kutufunga kwa sasa hivi labda mahakama kuu peke yake.
Yaani vingine vyote haviwezekani.
Vingine vyote haviwezekani. Mahakama kuu labda ndio ije tufungie sisi Yanga, labda waone kama tunavunja sheria au kitu kingine sawa. Lakini kusema eti watu waje tu watufunge. Tuliwatolea ile pale EF kwa sababu wenyewe walikuwa hawana, yani waona tuliwapa ile goli, yani kidogo sasa hivi wanashinda. Yani ile tulifanya kama hisani. Umeelewa eh? Sio kama kuna timu inaweza kumfunga Yanga, hakuna, ila tuliwafanyia hisani EF. Sasa hivi tunawaambia wakitaka kuifunga Yanga labda waungane vikosi hivi vyote, kiwe kikosi hichi kimoja, timu ya ligi kuu zote hizi iwe kikosi kimoja, waje wacheze na Yanga watapata draw.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao hawana mpango wa kununua hii jezi, ambao wako nyumbani.
Jamani, mashabiki wenzangu, naombeni chonde chonde, jitahidi upate uuzi. Huu uzi ni hatari. Ukiacha kuwa ni hatari, pia tuna support klabu yetu. Ukiwa kama Yanga inabidi usapoti klabu yako kwa kununua nini? Kwa kununua jezi, kwa kwenda uwanjani. Kwa hiyo niwaambie tu, nitoe wito kwa wadada wenzangu, tununueni jezi tupendeze tu wake. Sisi sio shida zetu.
Hebu Sophie simama kidogo wakuone ulivyopendeza, maana umekaa kama hawakuoni vizuri.
Jamani, sasa na hii mizigo. Jamani, uzi ni mkali. Hatubahatishi shauri zenu. Yaani huyu uzi huwezi ukasikia joto wala nini. Sio kama zile jezi zingine ukivaa unaanza kuhisi unachomwa chomwa. Hizi jezi hazina mambo hayo. Wote.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo wa Mpenja TV, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuzungumza. Sophie Cannavaro pia tayari amefika hapa Jangwani na amejipatia jezi yake mpya kabisa ya kimataifa. Mimi naitwa Latifa, niko na Wivu nchini Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na nguvu kubwa ya Achimwene Safari. Mabasi ni mapya na ya kisasa. Safari zake ni Dar Mbeya kila siku, usisahau. Ukitaka tiketi fika pale Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho unapata tiketi yako, lakini pia njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundasi, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.